Kike, si ndio? James Otieno from Homa Bay. Please just be attentive. I appreciate that Nyanza is one term. I do also have that information. Unajua Kasongo aligongwa na Wanga na Junet na Oburu, akauziwa ODM ambaye ni Shell. Unajua yeye alikuwa anafikiria ananunua pamoja na Wajaluo. Hii Wajaluo, na nimesema mara mingi, hii watu Wajaluo ni watu safi sana kwa akili na masomo, wako mbele sana. You cannot purchase the Luos. These are people, this is a community that is very intelligent. Is a community that understands what is going on. Na ndio uliona hiyo vita ya Homa Bay, akina Wanga did not want Kasongo ajue alinunua shell ya ODM. Alijua alikula deposit. Alijua akina Sifuna na akina Babu na Orengo, if they are allowed to hold a good meeting, Kasongo will know that the Luos were not bought together with ODM, awache kutoa pesa. That is why Wanga na Junet na Raymond Omolo waliweka vita kali. We have never seen such violence to make sure that a good meeting does not take place so that Kasongo does not know ya kwamba Wajaluo are not with him. So I agree with you and I'm very happy. It is true. The Luo nation has nothing against the Riggy G. Riggy G has nothing against the Luo nation. The Kikuyu nation has nothing against the Luo nation. In fact, wacha nikuambie, the day William Ruto made a decision to chase me away from government is when I toured Nyanza with him for 3 days, na nilipata makofi kali kuliko yeye. And he has made sure that anajaribu kupiganisha mimi na Wajaluo. Na Wajaluo ni watu werevu. Siku ya mazishi ya Raila Odinga pale Nyayo Stadium, huyu Raymond Omolo nilikuwa natoka kuja, akapanga goons ya Nairobi, alitaka wanipige hapo, kuwe na vita, imesemekane nimekuja kuharibu mazishi ya Raila Odinga. I'm an intelligent man. I made a decision that huyu ni mzee wa heshima, we should not do anything that can spoil his last day of honor. I was supposed to come to Bondo. Again, wakapanga goons wakiwa na Wanga wakuje wanipige. Mimi nikasema nikienda nipigwe kwa Wajaluo, na sio Wajaluo wamenipiga, ni goons wameletwa kutoka Nairobi. Ndio jamii yangu nyumbani ianze kuwa vita na Wajaluo. I'm an intelligent person. I'm an intelligent person. I decided and I said, when we were celebrating Raila akienda AU, the speech I made about Raila Odinga and Ida is on record. I said what I needed to say about that old man. Give flowers to a man when he is alive. Don't come to his grave to shed crocodile tears. Na uongo. From there, I talked to Mama Ida. Nikamwambia mama, ningetaka nikuje kupiga pole. Nikapanga na jamii yangu, tukasanya mang'ombe na kila kitu, tukapanga safari. Mama Ida akaniambia nitakupatia siku, nikagoja. Baadaye she was appointed ambassador wa UNEP. Hiyo maneno ikakuwa sasa, siwezi kuja kwa boma bila kugojewa na mwenye. If a day will come, one day familia inikubalie nikuje nipige pole, na tutakuja na watu wetu. And our people have said, come, tunataka kwenda kwa Raila Odinga because yeye alisupport Mwai Kibaki 202 na tuko na shukurani na tumekuja kupima kabisa, tukicompare huyu Raila Odinga na William Ruto, yeye bado kosea sisi wote ya mlima. There is actually nothing he ever did against us. Ilikuwa mimi, I have talked with my good friend Babu Owino. Babu Owino is my good friend and is my buddy, na ni rafiki ya watoto wangu, na nimemwambia Babu, ameniambia kuja, watu ya Nyanza wanataka kusikia ukweli. The last time niliita Ramogi Ile mtu naitwa Trevor Ombija aliitwa na Omolo akaambiwa asinipatie nafasi niongee. Naye kiti alikuwa anatafuta huko Nyakach ikaenda, si ndio? So once nikirudi nitaita Ramogi tena niongee na hawa. I'll arrange a tour of Siaya, Migori, Homa Bay and Kisumu Dala. I'll come. And I want to say William Ruto is working very hard to create a wedge between, lakini we know wanatumiwa na Ruto. Raila akisimama president, Kibaki anasimama, tunakuwa na mgogoro. Saa hii we are not fighting. Na mimi niseme Wanga, mnasema ati Riggy G ako na shida na Wajaluo. Mimi I never ran against Raila Odinga. I was never his opponent. Mtu alishindana naye ni William Ruto. Mimi sikuwa president Wajaluo wakiuawa kwa maandamano. I was not there. So hii maneno mnajaribu akina Wanga kuniwekelea, mimi nimeumiza Wajaluo wapi? Ours was just political competition. But I've never done anything against the community. Na nimesema mara mingi, the man who mentored me into leadership is a Luo man called Samuel Eric Oreta, who was district commissioner Kiambu, a man from Kendu Bay, ambaye ndiye alinifundisha utawala. And I remain forever grateful to Bwana Oreta. Peter Raburu alikuwa district commissioner wangu Kakamega, alinifundisha kazi mingi sana. The late Hezekiah Oyugi was my PS, alinifundisha kazi. Mimi nimesema mara mingi nimesema mara mingi, yeah? Mimi nilikuwa na shida hii, tumbo yangu inanisumbua, naenda kwa daktari na mpaka nikapata profesa Mjaluo pale anaitwa Ugutu, akagusagusa akajua tumbo gani, akanipatia dawa. For 7 years I have no problem. Mimi madaktari yangu ni Wajaluo, my architect ni Mjaluo, engineer yangu ni Mjaluo, wale watu wananisaidia mechanics ni Wajaluo. These are great people, na ni watu ambaye ni watu wazuri and they are very serious in what they do. Ukitaka daktari ambaye atakuangalia vizuri, look for a Luo professor. So wewe Kasongo, don't try to come between me and the Luo nation. Sisi hatuna shida na watu. So please, kwa sababu ya masaa, nitapatia nyinyi. Haya, haya, sawa sawa. So what we do, good people, najua muko na maneno, but please, I beg you because we have a tight program. Wacha hao viongozi waseme jambo, Mama Soi, Mama Boys waseme jambo, niseme mambo matano, munipatie a few minutes, niende niweke kwa ile report, alafu tuende press conference pamoja na nyinyi. Tumekubaliana? So give nani?
Your Excellency, welcome mheshimiwa wetu kutoka Kirinyaga, women representative wetu Njeri Maina, women representative Kirinyaga County, fierce and very progressive.
Give the leaders waseme jambo.
Karibu mheshimiwa.
You know, mimi sitaki kuweka sana. Juu sitaki tukosane na nyinyi. Mimi najua nyinyi wasee wenye mko na energy. Na boss, hata hao watu ni vile wanakupenda ndio maana unaona wakiwa na energy hivyo wakitaka kuongea. I just want to say a few things. Na mimi nimepitisha huyu kijana Ken Babu ni mentee wangu, atafute tena. Haya, na watu sasa mtulie vijana.
Ambia Rose hiyo mic haina sauti.
Ingine niseme ya kwamba mmeambiwa na party leader, chama ya DCP itakuwa na free, fair, credible nominations.
Nani amepeana hiyo mic na hiyo mic haina sauti. Amepeana tu the same same mic. Mic, eh.
Mimi nilichaguliwa pale Kirinyaga at 27 years.
Shida ni already niko live.
So nilikuwa ndio nimemaliza shule, nikapata first job, wakanipea kazi. Vijana mjitume. Msi asikwambie ati you're too young to run. Asikwambie ati wewe una kakitu, wewe hakuna mahali unaweza enda. Hata mimi niliambiwa bana. Hata mimi niliambiwa hakuna mahali naweza enda. Ujitume kwa ground. Enda ongelesha au kina mama, wazazi wetu, wazee. Ongelesha vijana wenzako. Kampeni yangu iliraniwa na vijana. Na najua Alex Samson ako hapa, ndiye alikuwa anaongoza blogging team. Na vijana wakajituma. So me, I know young people can lead given the opportunity to lead, Your Excellency. Hizo nominations, by the way, tunawaambia si za watu wazee, si ndio? Nominations wanaweza waende wapange pange vitu hivi 1 2 3, lakini vijana Juu wako na idea za kulead nation, ndo wanafaa kuwe pale. Na si kila time ati vijana wako forefront ya vita, lakini ikifika ni nominations tunaanza kuona kuna wasee wengine hapo hata hatukuwa tunaona kwa campaign, ama ni aje? So vijana, hii chama ya DCP, I can assure you, our party leader is committed to the leadership of young people in this great Republic of Kenya. Tutaomba vijana mkuwe ma brothers na sisters. Hii space ni yetu sote, tunaweza toshea. Love one another, support another young person to lead. Shikilia kijana mwenzako. Na unajua kila msee ako gifted differently. Unaweza kuta maybe huyu anaweza ongea vizuri kwa mkutano kama huyu Malala. Malala Junior. Malala Junior. Malala Junior can speak, eh? Mwingine anajua kupanga kazi, si ndio? So tupendane, tusapotiane. The last thing, mimi najua time ya Gen Z, mimi nilikuwa ground. Unasikia walikuwa naitwa terrorist Kahawa Law Court. Nilikuwa naenda hapo 8 am, natoka hapo 8 pm. Nikitetea hao vijana watoke kwa jela. Huyu party leader wetu ali raise over 10 million shillings ya kulipia vijana cash bail. Vijana wenye wako na do wakatoka kwa jela. Her Excellency hapa mnamuona anapenda vijana sana. Wacha niwaambie, na unajua nitasema tu kidogo tu, Her Excellency. Mama boys, unaona ile constitution ya vijana, young people, she contributed to a great extent kuhakikisha ya kwamba vijana wako kwa chama, structure ni iko safi kabisa, inawapanga na inahakikisha ya kwamba they are not being left behind. So this party cares about you, inawapenda. Na mimi nauliza youth leader, hawa vijana ni wako wote. Najua wengine kama Njeri Kahiga wanaweza fanya kuu, kuna pale student leader pale anaitwa Jane wa Murang'a, ni msichana mzuri sana. Kuna huyu Jemo anajituma. Hawa vijana wa accommodate, wape nafasi, wape hiyo visibility, si ndio? Kila mtu akuwe involved kwa hii chama. Coast Region wamefika hapa kutoka Kilifi. Kuna wase wa Marsabit hapa wametravel 980 kilometers kufika hapa. Kuna wase wa West Pokot hapa kina Ajax wamefika hapa. Imagine wametoka West Pokot. Hao vijana wote include them in the party. Wape opportunity ya kushine pia, wafike pale mbele, ama ni aje? Ndio kesho ijipe, si ndio? Kesho ijipe. Asanteni sana. Mimi sitazidisha hapo. God bless you. I love you all. Oh, sasa tuzungumziwe na Mheshimiwa Kanini Kega, EALA MP.
Asante sana, asante sana. Vijana power. Kasongo aende asiende? Ah, nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe Kasongo aende asiende. Your Excellency, this is your day with the young people. But I want to tell you as young people, mimi mara ya kwanza kusimama nilikuwa fourth year university. Nikaanguka. I never give up. The second one niliingia. So I want to assure you, jipe nguvu. You'll make it. Na usiambiwe hata hii kiti ni ya fulani. Wakati huo tulikuwa tunashindana na watu walikuwa na pesa, lakini niliingia. I want to assure you that you can make it. Your Excellency, if there is one thing that you will be remembered for in this country, because I have been there, nimeona viongozi, mimi nimekaa, mzee nilikuwa na yeye, baba nilijaribu kupandisha baba hapa kwa mlima, ile kuanguka nilianguka hapa hujaiona. I want to assure you, Your Excellency, because there is something I have seen in you, mentoring the young people. If there is something, and I want this one to go on record, the only leader I have seen mentoring young people for future, and no, for not for future, for now and into the future, is His Excellency Rigathi Gachagua. And a leader is measured by not what he has done, no, but how he prepares his exit and also his succession. Because unaweza kuwa umefanya mambo mengi mazuri, but if you don't prepare your exit, kila kitu inaweza haribika. Your Excellency, I want to assure you, sisi kama jeshi yako tutakushikilia and make sure that Kasongo becomes one term president. Thank you so much and God bless you.
Your Excellency, Your Excellency sir, hawa vijana wote the whole time wamesema kuna sauti wanataka kusikia. Kuna sauti wanataka kusikia. Sauti mnataka kusikia ni ya nani? Mnataka kusikia nani? Your Excellency, please come address the youth.
Harambee! Harambee! Mko wazima lakini my boys,
Ai, maboi mko sawa?
my boys,
Mama anauliza mko sawa?
mko sawa? Mumeshiba? Sawa sawa. Kile nimesikia, Your Excellency, the People's Deputy President, and you know he's a boy number one in the house. And I say this, Your Excellency, today there are many people who have come. The party DCP is one unique party, and it has what you call religious caucus, which does not no other party has. And I happen to be the matron of those young people. Those people came from many different counties. I would like you, Your Excellency, to see them as they stand. They were the first here to arrive here at 7 in the morning. And they pray for us. Mko wapi?
George and the team, tafadhali. Tusimame tafadhali. Makofi jamani. Manake we know in everything that you do, commit it to the Lord.
And please sit. I think it is very important to know that values, ethics, family, and everything is very important. And God being the center is everything. When God is guiding you and leading you, you will never fail. So we should never make a joke about people just praying for tea and everything. The religious caucus had a chair who was supposed to come and say something. I will donate you 1 minute. George, come. He mobilizes a lot.
George, mahali upo, karibia.
I want you to take just 1 minute and show them how the religious people talk. 1 minute.
Praise the Lord. Tuko salama. All the students, because najua mko, mnajua mko under the religious caucus, all the students that came from Western, from Nairobi, tafadhali mumekaa hii area, tusimame wote. Would you just stand bana? Tuko timu kubwa from Machakos, Western, from Nairobi, all that team that came. You can see it's a big team. So this is what we are saying. This is what we are saying. Tunaweza sikiliza kidogo. This is what we are saying. That in 2027, the young people will not just approach politics by faith.
Tunaweza keti.
Tumezoea kuambiwa tuende by faith. As a church, we are going to approach politics by both faith and statistics and science. We must, as long as we want to believe, we would wish to understand that young people who are in campus, when I joined in campus 2020, the school fees was 26,000 and HELB was 40,000. Si tunaelewana? Food was 10 bob. Right now, hostel alone in the University of Nairobi, one semester, is 19,000.